Ndugu zangu wa Tanzania, kuna baadhi ya watu wanamsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Nataka nikwambie, rais amenyoka namna hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amenyoka namna hii, amenyoka, wala hataki udambwi udambwi, wala hataki ujinga ujinga. Na ndio maana kuna waziri mmoja wa katiba na sheria ametuhumiwa huko na kijana mmoja mambo mbalimbali. Hatua ya kwanza, rais hataki uchafu kwenye serikali yake wala kashfa za ajabu ajabu, ndio maana amemtengua. Sasa wapinzani nao na mtindo mmoja, rais akichukua maamuzi nao ndo wanaandika nyaraka, lakini kabla mheshimiwa rais hajachukua maamuzi hakuna mpinzani yoyote wa vyama pinzani aliandika nyaraka. Ona sasa maajabu hayo. Baada ya mheshimiwa rais kuchukua maamuzi ya kumtengua yule naibu waziri, ndio wapinzani wenyewe wameanza katika vinyaraka vyao. Hapa tunaona wazi kwamba Mungu ametupatia rais ambaye ni mcha Mungu, ambaye anapenda maadili na anaheshimu utu wa mtu. Sema haleluya. Ni nani? Ni nani? Tumemwona mheshimiwa. Sasa kuna watu mmekula maharage jana usiku na mkana mchicha na kabechi, matumbo akavimbewa, ukisimama lazima tujue Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na sisi. Lakini vile vile ninakiomba Chama cha Mapinduzi, ninakiomba na chenyewe kichukua hatua kama yale yaliyotendeka yanayosema ndivyo alivyo, kwa sababu pia chama ndio kinachoongoza serikali. Mimi nitasema mimi ni mchungaji wa taifa na serikali yote Mungu ameiweka, nami ni sehemu ya utumishi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndiye mtumishi wa kwanza wa Mungu kwenye nchi. Mungu amemwamini akampa tuongozo wote. Anaongoza wachungaji, anaongoza mashehe walio na dini, wasio na dini, na Mungu hana dini. Na ndio maana hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hana dini. Kwenye maamuzi yake haangalii dini, anaangalia neno la Mungu linasemaje. Kwa hiyo mimi nikuombe tuendelee kumsupport Mheshimiwa Rais na serikali yake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wote, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kila jambo anapoona fursa kwenye nchi fulani, mama anaenda kutafuta fursa ili kuleta kwenye nchi yake. Haya tumeyashuhudia, haya tumeyaona. Mama ni mama, uchungu wa mwana aujue nani? Mama. Ndio maana rais anatupambania, anatupigania kwa namna yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie blaza, mimi ni mchungaji wa taifa. Yaani ukubali usikubali, utake usitake, mimi ni mchungaji wa taifa na ni nabii wa Bwana. Nikitamka nimetamka, hakuna kulifuta. Wala usinifananishe na mjomba wako, shangazi yako, mchungaji wako, askofu wako. Mimi ni mchungaji na ni mtoto wa nabii mkuu Mheshimiwa John David. Kwa hiyo Tanzania hatutafuti amani, maana amani tunayo. Tunachotakiwa ni kuilinda na kuitunza nini?
Amani.
Basi Tanzania hatutafuti amani.
Kutafuta amani, maana amani tunayo. Tunatakiwa kuilinda, kuitunza na kuisimamia amani yetu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, haya ndiyo majira ya kujua kusudi la Mungu ndani yetu. Na kusudi la Mungu, mama, uwe mtawala, uwe mmiliki, uwe na amani. Amani ulionayo ni ya thamani sana, yaani Kristo ameiachilia ndani yetu. Lazaro, umeniangalia nione vizuri. Kwa hiyo Yesu Kristo ametupa neema na rehema, baraka zake ziko pamoja nasi. Na ndio maana asubuhi ya leo ninakutabiria kufanikiwa, kuinuliwa, hata kama wako wapinzani kwenye biashara yako, wako wapinzani kwenye ndoa yako, wako wapinzani kwenye kazi yako, wacha nikwambie, hata Mungu alipingwa. Barikiwe sana blaza, barikiwe sana.